Haifanani na viunganishi vingine vyote. Hata ukiangalia sukari na chumvi zina tofauti. Yaani chumvi ina sura yake mbali kabisa, sio kama bizari, sio kama hizo zingine za kuongeza ongeza vitu vingine. Chumvi iko tofauti, lakini hiyo chumvi ikikosekana kwa mboga, mboga haina ladha. Chumvi ni nani? Yesu Kristo. Kwa yote haya tumefanya, lazima chumvi awe na wazee, yale mmefanya, lazima chumvi iwe, yaani Yesu atawale kila sehemu. Ndiyo chochote tunachofanya kitakuwa na ladha. Pigia Yesu makofi. Nimesema tunaenda kwa kifupi kifupi kwa sababu tunataka kukomboa muda. Tumejifunza sana kukomboa muda. Siku moja nikihubiri nikawaambia karanga ni tamu sana, tena mtu yote anayenunua nyama huwa anataka kuipiga fry na tomato. Ukiingia hotelini niwekee karanga, lakini hiyo hiyo karanga ukipewa sufuria nzima, kesho ukiiona utaikimbia. Ni tamu kweli, lakini ina kiasi cha. Pigia Yesu makofi. Tujifunze kwa kiasi. Nataka kuongea kidogo alafu tuende kwa mchakato. Kila mmoja atoe kalamu yake na Biblia yake kwa dakika 2-3, alafu tunamaliza. Utukufu wa mfalme. Utukufu wa mfalme. Methali 14:28. Utukufu wa nani? Wa mfalme. Hebu soma hapo. Methali 14:28.
Methali mlango wa 14 mstari wa 28 inasema, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake,
Ndiyo, ehe. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake,
bali uchache wa watu ni uharibifu wa
bali uchache wa watu ni uharibifu wa huyo mkuu wao. Hivi sasa mimi ndio mchungaji hapa. Watu wakiwa kidogo, ukuu wangu hauonekani, lakini watu wakiwa wengi, sasa ndio utukufu wangu unaonekana. Na ile andiko liko very technical, nitalizungumzia kidogo, utanielewa. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Tuko na semina wiki ijayo. Kama wewe utaamua kukaa nyumbani kuanzia Ijumaa ama Alhamisi saa 8 mpaka Jumapili usije, hata wale wageni wakija hawataona ukuu wa Bombolulu, hawataona maana ya mtumishi aliye mahali hapa. Lakini wewe na mwingine na mwingine mkija, basi mnanitia moyo na ninaonekana kwamba Ongoro kweli kuna watu wamemshikilia. Ndipo nikawaambia ifikapo wakati wa semina, jaribu kuomba ruhusa, tukutanie wapi? Hapa. Pigia Yesu makofi. Na mkinishika mkono na Yesu atawashika mkono, na kazi hii itasonga mbele. Inaanza na leo kwa mchakato. Tuko na less than 30,000. Tunataka kufanya mchakato. Jitolee kwa jina la Yesu na Yesu atakubariki. Ndipo nionekane kuwa Paulo wa hapa, ndipo nionekane kuwa mkuu wa hapa. Ni nyinyi ndio mnanifanya niwe mkuu wa hapa, kwa sababu bila nyinyi nitahubiria viti? Hapana. Kwa hivyo wingi wa watu ndio ukuu wa mfalme wao, lakini uchache ni uharibifu wa yule mkuu. Kwa hiyo tunaposonga tujijenge namna hiyo, na Yesu atatubariki. Wakorintho wa kwanza 9:1 na 2. Paulo anaongea pale, anaongea haya haya ninayowaambia. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 9:1 na 2. Sikiza tu kwa makini.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 1.
Ehe.
Je, mimi si huru?
Je, mimi si huru?
Mimi si mtume?
Mimi si mtume?
Mimi si kumwona Yesu Bwana wetu?
Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu?
Ninyi si
Maana
Ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
lakini ni mtume kwenu ninyi.
lakini mimi ni mtume kwenu ninyi.
Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana.
Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Pigia Yesu makofi. Ijapokuwa watu wengine hata hawatamuona Paulo kama mtume, lakini wale aliowahubiria wakaokoka, anawauliza, si ninyi hapa mmekaa hapa, si kazi ya utume wangu? Kile nilichotumwa mimi ndio kimefanya nyinyi mkaokoka. Sasa nyinyi ni kazi ya utume wangu. Hata kama watu hawataki kutambua, lakini ninyi mlio hapa ni kazi ambayo Yesu alinituma nifanye. Pigia Yesu makofi. Paulo anaenda mbele akisema, nyinyi ndiyo muhuri wa utume wangu. Yaani ndiyo Paulo atambulike kwamba ni mtume, ni wale watu waliomzunguka ndiyo muhuri. Ndiyo mtu akija anasema, yule basi ana wafuasi ndio wale, yule basi anawahubiria watu ndio wale. Watu walio mbele yako ndio muhuri wa kile ulichotumwa. Maana kama hao watu hawapati kitu, hakungekuwa na muhuri. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo nyinyi mlio hapa leo, mimi ni Paulo, nyinyi ndio muhuri. Kama siyo nyinyi, mimi singekuwa mchungaji Ongoro, kwa sababu nitahubiria nani? Nyinyi ndio mmepiga muhuri ya kusema kwamba Ongoro ni mchungaji. Pasipo watu nitahubiria miti. Sasa ukuu wangu ni nyinyi. Nyinyi ndio mmeshika ukuu wa kama mfalme wenu hapa ndani. Kwa hiyo hili jambo tuliangalie sana, mnishike mkono tusonge mbele. Na unaanza kusema kwamba kwa nini tunaongea hivi, lakini hata Yesu mwenyewe katika Mathayo 8 ukianza 1 anasema makutano makubwa yalikusanyika, yani mkutano mkubwa. Ule mkutano ulikuwa na watu wengi sana, na ndiposa Herode na Mafarisayo na wakuu wa makuhani wamtambue Yesu kwamba ni mfalme wa Wayahudi. Ilikuwa ni wale watu waliomzunguka. Kama angezungukwa na mtu hata mmoja, mfalme Herode angekuwa na shida gani na Yesu na hana watu? Lakini ukuu wa Yesu ulidhihirishwa na wale aliokuwa akiwahubiria na wamemzunguka. Ndipo mfalme akafunguka macho akasema, huyu mtu anajiita mfalme wa Wayahudi, lakini ana watu kweli. Lakini Yesu angekuwa anajiita mfalme wa Wayahudi na hana mtu hata mmoja, hata mfalme angeendelea na shughuli zake. Lakini ukuu wa Yesu ni wingi wa wale watu waliokuwa wamemzunguka. Kulikuwa na wanafiki, kulikuwa na wachechezi pale, kulikuwa na wapenda mikate pale, lakini hao wote wa wabaya wa wazuri, ule umati tu. Herode akashtuka, huyu mtu ana watu bwana. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Luka 12:1 inasema makutano mkubwa ukamzunguka Yesu, watu maelfu elfu. Yaani watu maelfu elfu wamemzunguka nani? Yesu. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, hapa jichungeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni fitina na unafiki. Lakini hao watu walio na fitina na unafiki, kwa kumzunguka Yesu tu, mfalme wa dunia hii Herode akatishika kwamba huyu mtu anafanya watu. Kwanza, tuhuma ya kwanza ilikuwa ni huyu mtu anafanya wanafunzi wengi. Pigia Yesu makofi mazuri. Ila katika kuzungumza kwangu naleta jambo hapo kidogo, ya kwamba andiko katika Mathayo 22:14 inasema ya kwamba walioitwa ni wengi na wateule ni wachache. Sasa hapo ndipo wengi huwa tunaenda. Sasa tunatoka katika mwili tunaingia katika roho. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Hii inamaanisha nini katika kuelewa maandiko? Kweli watu wanaosema wanamtukuza Yesu ni wengi, lakini walioteuliwa katika roho ni wachache. Sasa katika mtazamo wa nje, tusichukulie ule mchache wa mtazamo wa nje. Kwa sababu gani? Mtu yeyote aliyempokea Yesu, hata awe peke yake na kuwe na watu 100 hawajampokea Yesu, huyo mmoja ni taa na anang'ara. Kwa hivyo yeye ni mwingi na ni mkubwa kwa wote 100 ambao hawana Yesu. Sijui kama unanielewa. Uchache wa Yesu.
Haulinganishwi na wingi wa nje, ama wingi wa Yesu haulinganishwi na uchache wa nje. Lakini palipo na watu wachache waliookoka, hata kuwe na watu 1000 ambao hawajaokoka, hawa wawili watatu hao wana nuru, na hao ni wengi kuliko hao wengine ambao ni wengi kwa kuona kwa macho, lakini hawajamkubali Yesu. Nafikiri mnaelewa uchache wa Yesu. Elewa hiyo andiko vizuri. Inaposemekana walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache, uchache wa wateule katika roho ni wingi wa wateule katika mwili. Pigia Yesu makofi. Nasema hesabu za Yesu nielewe, kwa sababu mtu atataka kwamba vile imeandikwa kwamba walioitwa ni wengi na wateule ni wachache, basi hapa tuwe wachache. Haijamaanisha hivyo, si sawa? Imemaanisha ya kwamba palipo na watu wameketi hapo mahali, kukiwa na wateule wawili tu, hao wateule ni wengi kuliko wote ambao bado hawajampokea Yesu. Pigia Yesu makofi. Na ndiposa katika hesabu za Yesu, waraka wa pili, nafikiri wa kwanza, wa pili, tatu, ni wa pili tatu, inasema siku moja ni kama miaka 1000. Sasa we piga tu hesabu, uchache wa Yesu uko wapi? Kama siku moja kwa Yesu ni miaka 1000, siku moja tu imekava miaka 1000. Kwa hivyo mteule mmoja atachukua area gani tu? Area gani ya wasio na Yesu? Mteule mmoja tu akae mahali kwa watu wasiokuwa na Yesu. Huyo mteule mmoja ni very important na ni mwingi kuliko wale ambao hawajampokea. Hesabu za Yesu mziangalie makini jamani, msisome Biblia mkaangalia uchache ulioandikwa pale na kuna wateule wawili ukasema hawa wateule wawili na hawa ni wengi. Hawa wateule wawili wanaweza kubeba wote hao. Pigia Yesu makofi. Na ukitaka kujua wateule katika roho si wachache, Ufunuo 7 mstari wa 9 mpaka 14 inasema, kisha nikaona watu wengi kama mchanga wa bahari. Haya ni mambo ya rohoni sasa. Huku nje tumeambiwa ni wachache, lakini katika roho Yohana anaona watu wengi kama mchanga wa bahari. Jitambue wewe mteule mmoja, ukienda ukiketi katika wasio haki 10,000, wewe una nuru. Wewe una nuru kuliko, na wewe ni mwingi, sio mmoja, wewe ni mwingi katika hesabu za Yesu. Yesu anasema katika Mathayo 18, nafikiri mstari wa 20, 18:20, kama sikukosea uniambie msomaji. 18:20 anasema palipo wawili watatu, yeye yuko pamoja nao. Hebu soma hapo kama ni sawa. Yesu anasema palipo wawili watatu. Mbona hakusema 10, 50? Maana anajua wawili wake watatu ni wachache kwa kuonekana kwa macho, lakini katika mtazamo wa roho hao ni wengi sana. Pigia Yesu makofi. Twende.
Mathayo mlango wa 18 mstari wa 20 nasema, kwa kuwa walipo wawili au wawili watatu
Kwa kuwa walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo papo hapo hapo katikati yao.
nami nipo papo hapo katikati yao. Ninakutoa kwa picha ya kuangalia wateule wakiwa kama watano sita. Umeenda mahali unapitia barabarani ukakuta kakibanda kina watu wanne, unasema sasa hapa napo kuna nini hapa? Kama wale watu wanne wamejazwa na Roho na wameokoka wokovu wa kweli, hata ile kusanyiko kubwa unaloenda halina maana, hata afadhali wa join hao wanne msonge na safari. Pigia Yesu makofi. Ukisikia uchache wa Yesu ni wingi wa giza, kwa sababu uchache wa Yesu ni mkuu kuliko hilo giza. Hilo giza litamezwa lote. Kwa mfano, nije na tochi usiku nimulike mahali kama pale na kuna giza, hilo giza litabaki ama litaondoka? Na tochi ni moja, tuna hapo mahali patang'aa. Ndivyo alivyo mteule, akiingia katikati ya watu ambao wana giza, yeye mteule atang'ara, na yeye ana uwezo wa kuwabadilisha wale wote, maana yeye ni nuru, na nuru haikimbii giza, ila giza ndiyo inakimbia. Pigia Yesu makofi.
Ndani tunaweza kujiona labda tuko wachache pengine katika akili yako, lakini mimi nikiangalia naona malaika tu wamekaa. Tuko wengi sana, wengi sana, maana uchache wa Yesu ni mwingi katika roho. Na Yesu akisema wateule ni wachache, angalia hiyo hesabu vizuri. Wanaweza kuwa wachache kwa kuwaona kwa macho, lakini hao wachache katika roho ni wengi sana. Pigia Yesu makofi. Namshukuru Yesu kwa kipindi hichi. Yesu azidi kututangulia. Ninaomba siku ya Alhamisi saa 8 tuwe hapa kwa matayarisho, na Yesu atatuongoza, na kadri tunavyosonga na kumfanyia Yesu kazi, atazidi kutuinua katika jina lake. Pigia Yesu makofi mazuri.
God is good all the time, and all the time is so good.
Waweza, waweza Roho Mtakatifu. Waweza, waweza Roho Mtakatifu. Waweza mambo yote Roho Mtakatifu. Yale magumu nisiyoweza, wewe waweza Bwana. Yale magumu nisiyoweza, wewe waweza Bwana.
Nilidhani wenye pesa ndio wenye uwezo